Serikali ianguke mtihani, na ile kazi nimepewa sio kazi ya kupoteza, nikilumbana malumbano ya siasa, ni wakati wa kufanyia wananchi kazi Meru na Kenya nzima. Mimi nataka niwaulize hivi, niendelee na kazi ama niwache niingie siasa? Niendelee na kazi? Nichape kazi? Wera si wera, wera si wera, tuchape kazi Kenya mzima, hii Meru yetu hii na Central na Coast na Western, Northeastern na Nyanza, Rift Valley. Niendelee na kazi ama nianze mambo ya siasa? Unajua, nimeona watu wengine pale ati kwa sababu hatuongei siasa, tunaongea one hour ya maendeleo, wanafikiria hatujui campaign. Hello my friend. Oh my friend. Usidharau wembamba wa reli, gari ya moshi hupitia juu yake. Wakati wa kampeni ikifika, tutanyoroshana mbaya mbovu na hao watu, si namna hiyo? Kwa sababu hao watu wanazunguka hapa wakiongea, hakuna mtu hakuwa na nafasi ya uongozi. Si mimi nilikuwa Minister of Interior? Si kuna ile kazi nilifanya nikiwa Interior Minister, mambo ya usalama, mambo ya passports nilifanya, sikufanya? Kule Lamu nilikwama huko, nilikuwa naishi huko Boni Forest nikipigana na Al-Shabaab. Nilikuwa napigana na Al-Shabaab huko Northeastern. Nilipigana na bandits everywhere, I was everywhere. Mambo ya passports nilinyorosha, sikunyorosha? Nilinyorosha, sikunyorosha? Sasa nimeingia kwa kazi mpya na nimeingia half time. And you know the most critical players are brought in in the second half. Mumesikia? This is the last leg of this term. Kwa hivyo hatutaki mchezo, we are on a mission. Ukiona tuna avoid siasa, usifikiri ati ni kwa sababu hatujui kucampaign. Nimeona kuna watu wako na kiburi na maringo mingi, wanaongea kama hao ndio wenye hii dunia ya Mungu. Kuna mtu mwenye hii dunia? Si hii dunia ni ya Mwenyezi Mungu? Kuna mtu anaongea kama Mungu. Na wengine walipewa kazi ikasambaratika, wengine mimi sitaki kuongea mambo yao, lakini siku ya kunyoroshana kila mtu atatoa rekodi yake. Wewe ulikuwa kitu fulani, uliletea Wameru nini? Wewe ulikuwa kitu fulani, watu ya Tharaka Nithi walipata nini? Wewe ulikuwa kitu fulani, kwani kuna mtu ametoka mbinguni hajakuwa kiongozi hapo nyuma? So please, let's understand each other. And today tuko hapa kwa sababu we believe in the bottom-up transformation agenda, that to change the economy, you don't focus on just the rich people on top, hoping that those few rich people will transform the grassroots. Pesa ya serikali sasa tunaiweka kwa program ambayo inasaidia wakulima, wafugaji, watu wanabiashara wadogo wadogo. Hiyo ndio tunaita bottom, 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 bottom. Si bodaboda ni bottom up? Si mama mboga ni bottom up? Si watu ya mkokoteni ni bottom up? Si hao ndio wako hapa leo? Hapo ndio tumekuamia. Na wale hawataki mambo wakae kando, tutakutana nao huko mbele. Asanteni sana. Sasa